Hadithi ya pili ambayo pia ni hadithi ya Abu Huraira, tumeshamzungumza Abu Huraira. Anasema raqib qalbaka wa akhlis amalaka. Raqib qalbaka, uchunge moyo wako, ukague moyo wako, ufanyie muraqaba. Unaupekua, unajiuliza, unauhisi niko vipi, mbona kama nimeshuka hivi kiimani, mbona kama takwa imepungua, mbona kama nasubiwa na maradhi haya hasadi, mbona kama kadha. Raqib qalbaka, uchungue moyo wako. Kwa nini ameyasema haya sahibu alkitab, kauzungumzia moyo katika kichwa hiki cha habari, raqib qalbak? Ahlul ilm wanasema lianna almar'a yuzanu inda Allahi azza wa jalla biqalbihi, kwa sababu mtu anapimwa kwa Allah, mbele ya Allah kwa moyo wake. Na hivyo ndivyo ambavyo hata Nabiullah Ibrahim al-Khalil alimuomba Mola wake maombi mengi. Katika maombi yake ametubainishia Ibrahim kwamba jambo hasa linafungamana na salama ya moyo. Jambo uko umuri kiyama akhira limefungamanishwa kwa salama ya moyo. Na ndio maana akasema katika suratu Ash-Shu'ara aya 87 mpaka 89, wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Na wala usinifedheheshe ewe Allah ile siku ambayo watu watafufuliwa, siku ambayo haitofaa mali wala watoto ila yule ambaye atarudi kwa Allah kwa moyo uliosalimika. Kwa hiyo jambo linatazamwa kwenye salama ya moyo, uchunge moyo wako. Cha ajabu ni kwamba wengi wa watu hawatilii maanani suala la nyoyo zao kiroho katika upande wa kuzidi kwa imani au kupungua kwake. Wengi wa watu hawana tabia hiyo ya kujikagua na kujichungua juu ya mioyo yao na ihtimam na kutilia maanani suala la kiroho katika nyanja za kupanda kwa imani na kupungua kwake. Wengi wao wanatilia maanani miili yao. Ndio uhalisia ulivyo. Ile mtu anajiangalia yeye tu, mwili wangu nimenenepa, nimepungua, nimekonda sana, diet nizidishe, diet tena basi sasa hivi nitaonekana kama vile nimetapikwa, kadha wa kadha wa kadha, mbona nimekuwa mweusi. Atakwenda dukani ataulizia kuna sabuni gani unanishauri, atakwenda kwa ni daktari wa ngozi ataomba ushauri kwamba mimi mbona niko hivi. Wanachukua ihtimam kwenye masaili ya jawarih, lakini wengi wa watu hawachukulii ihtimam kwenye masala ya alqalb. Kwa hiyo sahibu alkitab anatuambia tuwe tuna tabia ya kujichungua chungua na kujiangalia angalia kuhusu mioyo yetu, sababu moyo ni mfalme wa mwili. Alqalbu maliku albadan, moyo ni mfalme wa mwili. Ukitengemaa moyo watatengamaa raia wake, watatengamaa raia wake. Ukifisidika moyo watafisidika raia wake. Ndio maana imekuja hadith amepokea al-Imam At-Tirmidhi kutoka katika hadithi ya Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, idha asbaha ibnu adama, akipambaukiwa na asubuhi mwanadamu yeyote, fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru lisana, hakika viungo vyote alivyokuwa navyo mwanadamu tukaffiru lisana, vinanyenyekea. Tukaffiru kwa maana takhdha'u, vinanyenyekea kwa ulimi, viungo vinanyenyekea kwa ulimi. Mkono unanyenyekea kwa ulimi, pua, kadhalika sikio, mguu, vinasema kuambia ulimi, ittaqillaha fina, mche Allah kwa ajili yetu. Fa innama bik, fa innama nahnu bik, hakika sisi hatuna lolote si chochote ila kupitia wewe. Tutalipwa thawabu au tutaandikiwa dhambi na iqabu kwa yale uyatamkayo wewe. Fa inistaqamta, ukinyooka ulimi wewe, ukinyooka kiungo wewe, ukasema maneno yaliyokuwa mazuri, hukusema maneno ya mabaya, istaqamna, na sisi tutanyooka, tutakufuata katika fadhail na ujira. Wa ini wajadta, na ukipinda, i'wajajna. Wa ini wajadta i'wajajna, ukipinda na sisi tutapinda. Ukienda kombo tutakwenda kombo, ukienda upogo tutakwenda upogo. Biisnadin hasan. Kwa nini limekuwa hivi? Kwa sababu ulimi yutarjimu, ndio unakuwa unatoa tarjama, au tunasema ni mkalimani. Ulimi ni mkalimani wa moyo. Ulimi unazungumza kwa niaba ya moyo, na ndio maana viungo vinaelekeza maneno kwa ulimi ambaye ndio mkalimani wa moyo. Chonde chonde bwana. Kwa tuwe na tabia ya kufanya muraqaba mioyo yetu na kujikagua kama walivyokuwa salafu salih. Yani kama ambavyo kwamba mtu akipata na maradhi fulani anakwenda kwa daktari kutaka ushauri, si ndio? Kuna mtu anataka kufanya biashara fulani anakwenda kwa mtu aliyebobea kwenye biashara kumtaka ushauri, si ndio? Vivyo hivyo akijiona mtu ana matatizo kwenye moyo wake atakiwa amuone alim, aende akamwambie, bwana mimi moyo wangu bwana siku hizi nimekuwa hivi, nimekuwa hivi. Hivyo ndivyo inavyotakikana, na hayo wameyafanya asalafu salih. Kusoma kwenye kitabu Tarikhu Riqa, Tarikhu Ar-Riqa cha mwanachuoni Abu Ali Al-Qushairi Muhammad bin Said Al-Harrani, alifariki mwaka 334 Hijria, akitaja tarjama ya mwanachuoni wa kisalaf Maimun bin Mihran, yeye na mtoto wake anaitwa Amru. Amru anaelezea, anasema, muda tutosha kweli huu, nimetoka na baba yangu nikiwa ninamuongoza katika baadhi ya vichochoro vya mji wa Basra. Tukapita kwenye dimbwi la maji, baba yangu akashindwa kuvuka kwa sababu ni mtu mzima, mzee Amr, yani mzee Maimun bin Mihran katika asalafu salih. Nikaangalia namna gani nitafanya ili avuke huyu mzee, sikuona zaidi ya mimi mwanawe nilale kwenye ile dimbwi la maji, baba yangu anikanyage apite. Nikajifanya mimi kuwa ni daraja, mtoto kwa maslahi ya babake. Akafanya hivyo, baba akavuka. Thumma qumtu fa akhadhtu biyadihi, kisha nikanyanyuka pale nikamkamata mkono wake, tukatembea ila manzili al-Hasan, mpaka kwenye nyumba ya al-Hasan, Hasan al-Basri. Manake watu tunazungumzia matabiina, wanafunzi wa masahaba, mpaka nyumbani kwa al-Hasan al-Basri kule Basra, Iraq. Fataraktu al-bab, nikabisha hodi. Fakharajat ilaina jariya, akatoka mwana mama mmoja. Akauliza yule, man hadha, nani huyu? Yani huyu mzee ni nani huyu? Nikamwambia hadha Maimun ibn Mihran, huyu ni Maimun ibn Mihran, ni alim anatambulika. Arada liqa al-Hasan, nimemleta hapa lengo lake akutane na al-Hasan al-Basri. Akasema yule mwanamama au kile kibibi, Katib Umar ibn Abdul Aziz, Katib Umar ibn Abdul Aziz. Huyu Maimun bin Mihran ni mwandishi wa Khalifa Umar bin Abdul Aziz. Qultu laha na'am, nikamwambia ndiyo mwenyewe, ndiye huyu Umar bin Abdul Aziz ni khalifatul muslimin, katibu wake alikuwa ni huyu Maimun bin Mihran.
Faqultu laha na'am, nikamwambia ndiyo mwenyewe huyu. Qalat, akasema ya shaqi, ewe muovu we, ma baqauka ila hadha zamani su, kipi kimekubakisha mpaka kwenye kipindi hiki kibaya kabisa, yani mpaka leo bado uko hai. Qala, anasema huyu mtoto Amri, fabaka sheikh, baba akalia. Ana maana yake yule mwanamke kusema vile, yani unabakiaje mpaka kwenye kipindi hiki? Nyinyi mtakuwa mufe, muondoke na kheri zenu, mbaki mpaka leo uko hai. Fabaka sheikh, akalia mtu mzima yule. Fasamia al-Hasan bukaahu, kilio chake nje ya nyumba ya Al-Hasan al-Basri kikasikika kile kilio chake na Al-Hasan al-Basri ambaye yuko ndani ya ile nyumba. Fakharaja ilayhi, akatoka Al-Hasan al-Basri, fa'tanaqa, wakaonana wakakumbatiana. Thumma dakhala, kisha wakaingia ndani, wanajuana. Akasema Maimun ibn Mihran rahimahullah kumwambia Al-Hasan al-Basri, ya Aba Sa'id, ewe babake Sa'id, inni qad anastu min qalbi ghilzatan fastakin li minhu, mimi ninajihisi kwenye moyo wangu nina ugumu, hebu ulainishe huu ugumu, nilainishe huu ugumu. Yani katoka kwake anakwenda kwa Al-Hasan al-Basri aende akalainishwe maradhi yake ya ugumu anaopata kwenye moyo wake. Kwa nini moyo wangu umekuwa ni ghalidh? Muraqabatul qalb, mtu atakuwa na hiyo tabia. Ukijiona mbakhili mbakhili, umwambie shekhe, mtafutie aya za infaq, aya za utoaji, hebu nisomee zile aya za utoaji. Hawa wanasema ahlul ilm. Sheikh Rabii rahimahullah, sikumbuki nilisoma kwenye maandishi yake au nilimsikia sauti yake akisema kwamba sisi wenyewe tutamani tupate watu tukae chini yao watupe mawaidha. Sheikh Rabii yani anatamani apate mtu ampe mawaidha, yeye kwamba amekaa chini anamsikiliza. Hivi ndio vyakula vya moyo. Hawa ndio wanajijua kipi wanachokifanya. Ukijihisi kwamba umekuwa na hivi na hivi, wapenda maasi zaidi, mwambie bwana, hebu ninasihi kwenye jambo fulani na udhaifu kwenye upande huu, hebu nisomee aya na hadithi, somee aqwali za ahlul ilm. Kwa hiyo Maimun bin Mihran rahimahullah akamwambia Aba Sa'id amina al-Hasan al-Basri, faqara al-Hasan al-Basri akamsomea aya, afaraaita in matta'nahum sinin thumma jaa'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Aya 205 mpaka aya 207 ya suratu Shu'ara. Allah anasema afaraaita immatta'nahum sinin, unaonaje ewe Mtume Muhammad kama sisi tutawastarehesha hawa kwenye maisha haya ya kilimwengu, tukawapa umri mrefu, tukawachelewesha ajali yao na kifo chao, unaonaje? Thumma jaahum, kisha mbali na kwamba tumewapa muda mrefu na miaka mingi ya kuishi, wakajiliwa ma kanu yuadun, na yale waliokuwa wakiahidiwa, imma adhabu au maut. Ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, hakitowafaa kitu au havitowafaa kitu vile walivyostareheshwa kwavyo. Kuwapa wao umri mrefu hautowafaa kitu, kuwa wao wanaishi kwenye maisha yaliyokuwa mazuri, hayo hayatowafaa kitu, muda wa kuwa hawakutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ushirikina wanaofanya, juu ya kufru wazifanyazo, juu ya maasi wayafanyayo. Haya ya kuwapa umri mrefu na maisha mazuri hayatowafaa kitu katika ladha za dunia na shahawa zake. Akasomewa hizi aya tatu. Nani akasomewa? Maimun bin Mihran tabi'i. Akasomewa na nani?
Kasomewa na tabi Al-Hasan Al-Basri. Anasema mtoto wa Maimun bin Mihran ambaye ni Amru, fasakata ash-shaykh maghshiyan alayhi, akaanguka pale pale babake akiwa amezimia. Nikasomewa hizi aya na uzito wa hizi aya na makubwa yaliyomo ndani yake, mzee hakushindwa kutahammal, akaanguka na akazimia. Faraaituhu, nikamuona Al-Hasan al-Basri yafhas birijlaihi kama tufhasu shah idha dhubihat, anamkagua kwa kumwangalia miguu yake mithili yanavyokaguliwa mbuzi baada ya kuchinjwa, kwamba tayari ameshakata roho au bado. Akawa anamwangalia yule mzee wangu. Faaqama tawilan, akasimama kwa kitambo kirefu, kisha akarudi, akaja tena yule mama ameona ile hali. Faqalat, akasema qad at'abtum ash-shaykh, tayari mshamtaabisha sheikh. Qumu tafarraqu, simameni muondoke zenu, mshamtaabisha sheikh. Akimkusudia Al-Hasan al-Basri kwamba yeye zile aya sio tu kwamba kazisoma akaathirika nazo yule mwenye matatizo yale, bali na yeye pia baada ya pale kuna ambacho kitampata. Fa akhadhtu biyadi abi, nikakamata mkono baba yangu, fakharajtu, tukatoka. Fakultu, nikasema huko mbele huko, ya abati ahadha huwa al-Hasan, baba yule ndo Al-Hasan al-Basri? Akasema naam, ndio yule Al-Hasan al-Basri. Nikasema qad kuntu ahussu fi nafsi annahu akbaru min hadha, mimi nilikuwa nikidhani kwenye nafsi yangu kwamba Al-Hasan al-Basri ni mkubwa kuliko nilivyomuona. Waarabu wana mfano, msemo wao wanasema tasma'u bil muaidi khairu min an tarahu, unasikia habari za mtu anaitwa muaidi, bora uishilie kusikia tu kuliko kumuona. Kwa maana ukimuona unasema ah, ndio wewe, mlijua jitu likubwa. Ndo anasema huyu qad kuntu ahussu fi nafsi annahu akbaru min hadha, au ahsibu au ahsabu, yote sawa. Nilikuwa nikidhani kwenye nafsi yangu kwamba yeye ni mkubwa zaidi ya haya aliyoyafanya. Qala, anasema fawakaza fi sadri wakza, akanisukuma kwa kiganja chake, akanisukumilia mbali, kisha akaniambia ya bunai, ewe kijana wangu, laqad qaraa alaina ayatan, ametusomea aya, law fahimtaha au law fahimtaha biqalbik, ungeilifahamu maana hiyo aya aliyosomea kwa moyo wako, la alfaita laha fihi kuluma, ungelihisi maumivu ambayo ameyapata Al-Hasan Al-Basri. Hii ni kisa amekitaja Abu Ali Al-Qushairi kwenye kitab Tarikh Ar-Riqa, akitaja jinsi wema walivyokuwa asalafu salih wakikagua mioyo yao kiimani, kwamba imeshuka sasa hivi, nimeshukwa na imani. Kuna mtu anapandwa na imani darsa hakosi, imani imeshtadi, mara mwana mara hayupo, mara katoa udhuru huu, mara katoa udhuru huu, mara yuko huku, mara kaenda kwenye mipira, imani imemshuka. Atakiwa mtu akae aikague nafsi yake kwamba nilikuwa nafanya haya, nafanya haya, kipindi fulani nilikuwa mpaka nafanya hivi, kipindi fulani nilikuwa nasoma juzu 2 kwa siku, juzu fulani siku, kipindi fulani nilikuwa nasoma na nahitimisha Qur'ani labda ndani ya mwezi, lakini na miezi kadhaa sasa hivi jambo halipo. Nilikuwa nafunga Jumatatu na Alhamisi hazinipiti, sasa hivi bwana na miezi kadhaa ile jambo halipo. Raqib qalbak, ukague moyo wako na uchunge moyo wako. Anasema sahibu alkitabi wafaqahu Allah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna Allah la yanzuru ila ajsamikum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatazami miili yenu. Allah subhanahu wa ta'ala hatazami miili yenu, kwamba mwili wa huyu ni mkubwa atastahiki kuingia peponi, mwili wa huyu ni mdogo atastahiki kuingia motoni.
Sivyo hivi anavyowapima waja wake subhanahu wa ta'ala. Au mwili wa huyu ni mzima, mwili wa huyu ni mgonjwa. Sivyo hivi anavyoangalia Allah kuangalia waja wake. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, hakika Allah haangalii miili yenu, wala ila suwarikum, wala hatazami wala haangalii sura zenu, kwamba sura ya huyu ni nzuri aingie peponi, sura ya huyu ni mbaya aingie motoni. Sivyo hivyo anavyoangalia Allah waja wake. Walakin yanzuru ila qulubikum, lakini Allah anaangalia mioyo yenu, wa a'malikum, na matendo yenu. Walakin, lakini yeye Allah yanzuru ila qulubikum, anatazama mioyo yenu. Naam, anaangalia takwa, uchamungu uliomo humo ndani, anaangalia yaqini iliyomo humo ndani. Wa a'malikum, kadhalika anaangalia matendo yenu, min haythu salahuha wa fasaduha, kwamba je, ni mazuri matendo yenu au matendo yenu ni mabaya. Kwa hiyo atalipa thawabu kwa yule ambaye ametenda matendo mazuri na atalipa iqabu kwa yule ambaye ametenda matendo mabaya. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, kundi litaingia peponi na kundi litaingia motoni. Kwa yoyote yule ambaye atakuwa anatakwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, huyu ndiye ambaye atakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala na ndiye ambaye atakirimiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mkarimu wenu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakayekirimiwa mno mbele yake subhanahu wa ta'ala ni yule aliyekuzidini nyinyi katika takwa. Kwa hiyo mtu asijifaharishe kwa mali aliyokuwa nayo, sababu imekuja riwaya wala hatazami mali zenu. Imekuja riwaya wala ila amwalikum, wala hatazami mali zenu, kwamba huyu ana mali chache, yule ana mali nyingi. Kwa hiyo mtu asijifaharishe kwa mali aliyokuwa nayo, wala asijifaharishe kwa uzuri aliyokuwa nao, wala asijifaharishe kwa mwili aliyokuwa nao, wala asijifaharishe kwa watoto wake, wala asijifaharishe kwa makasri aliyokuwa nayo, wala chochote katika hii dunia. Lakini akiyafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kumcha yeye, fahadha min fadlillahi alayhi, aelewe kwamba hilo ni katika fadhila za Allah zilizopo juu yake. Falyahmadillah alayhi, amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama atanyimwa fursa hiyo ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi asilaumu ila ailaumu nafsi yake. Kwa hiyo hii hadithi ya Abu Huraira ambayo ni hadithi ya tatu kwenye kitabu, ndani yake kuna himizo, inahimiza hadithi hii kwamba watu wajitahidi kukagua nia zao kadhalika, na wawe na malengo yaliyokuwa mazuri, kama ambavyo kwenye hadithi kuna ubainifu kwamba moyo una athar katika kutengemaa kwa kiwiliwili, katika kutengemaa kwa kiwiliwili. Moyo wa mtu una athari hiyo katika kutengemaa kwa kiwiliwili. Kadhalika moyo una athar mbaya katika kufisidika kwa kiwiliwili. Uchunge moyo wako, raqib qalbaka, uchunge moyo wako. Allah anawapima waja kwa mioyo. Weusi wa mtu, weupe wa mtu, Allah hauangalii. Kama walivyosema wale watu waliotumwa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu kwenda kwa mfalme Muqawqis, Iskandaria, Misri, wakiwa wametanguliziwa kiongozi wao Ubada ibn Samit al-Ansari al-Khazraji radhiyallahu anhu, babake al-Walid Ubada ibn Samit. Ubada ibn Samit alikuwa ni mrefu alafu alikuwa mweusi radhiyallahu anhu. Kipindi anazungumza na Muqawqis kama amiri wa kile kikosi, Muqawqis akamletea dharau Ubada ibn Samit, akawaambia wale Waarabu waliokuwa nyuma yake, nahu anni dhalika al-aswad, nisogezeeni huyo mweusi, waqaddimu ghayrahu liyukallimani, Alafu mtangulizeni mwingine mweupe aweze kuzungumza na mimi. Yaani mimi sizungumzi na mtu ambaye ana weusi. Kikosi kile kikamwambia Al-Muqawqis, huyu ambaye yuko mbele yetu afdaluna ra'yan wa ilma, ndiye mbora wetu rai yake na ilmu yake. Muqaddamun alaina, ametangulizwa juu yetu sisi. Amarahu al-amiru alaina, amiri wetu mkubwa huko Madina, Amirul Mu'minina Umar, amemfanya huyu awe ndio amiri wetu wa msafara, amiri wa kikosi, amiri wa saria. Wa amarana alla nukhalifa, na ametuamrisha sisi tusimkhalifu huyo. Wa innal aswada wal abyada, na hakika mweusi na mweupe, indana, kwetu sisi, sawa, wote wako sawa. La yafdhulu ahadun ahadan illa bidinihi wa taqwa, hawi mbora huyu akamzidi huyu ila kwa dini yake na uchamungu wake. Taqwa, raqib qalbak,